Kumekuwa kuna uzalishwaji ama uzaliwaji wa bendi nyingine nyingi. Tumeona kuna Tukuyu ambapo kuna wabaza na muziki kutoka hapo kama Kala Junior, sasa hivi kuna Town Classic Band hapa Patrick Kesi. Hii inakupa picha gani? Bendi kongwe Pete ambayo ina miaka 24, lakini baadaye mbele zinazaliwa bendi nyingine. Kuna changamoto gani hapa au labda inasaidia katika ukuaji wa muziki wa dansi Tanzania au ndio vile vile tu kawaida?
Inasaidia. Kwanza kipindi ambacho mkiona kwamba kuna bendi nyingi zinachipuka, mimi kama mwenyekiti nafurahi. Napenda bendi ziwe nyingi nchini, napenda matamasha ya muziki wa dansi yawe mengi nchini. Napenda kwamba hata watoto wanazaliwa, wanakuwa, wanaanza kupata ufahamu, wanasikiliza redio, wanaangalia TV, wanaangalia pia miziki hiyo mingine, ili wakikua kama nao Mungu amewapa hizo talanta za kuwa wasanii, watachagua waende wapi, kwa sababu watakuwa tayari wameshasikia. Kwa sanaa kama sanaa ni lazima pia ijulikane, lazima ionekane. Sanaa ambayo iko chini ya carpet hiyo sio sanaa. Kwa ni kwamba ni lazima kwamba tufanye kazi, ni lazima pia medias kama media watu support ili kusudi tuweze kwenda pamoja, kwa sababu hata TV au radio huwezi kufanya vipindi full time bila kuweka music.
Yeah, true.
Yeah, ni kweli.
That's why nasema kwamba lazima tusapotiane. We need you and you need us. Kwa hiyo tuendeni hivyo kwa pamoja. Kwa hiyo hata bendi nyingi zinapokuja kuchipuka hapa na pale, mimi nafurahi kwa sababu pia zinaleta nini, zinaleta challenge. Mnapokuwa sengine kwenye industry, labda mko peke yenu, mko pale on top peke yenu, hakuna watu wanaowakimbiza, mna relax.
Yeah.